Leo tarehe 14 mwezi wa 3 2024 ilikuwa ni zamu ya kufanya ziara kwenye kata mbili, kata ya Mazwi na kata ya Mpui, kwa ajili ya kuongea na watumishi wa umma, kusikiliza kero, changamoto na malalamiko walionayo, ambapo nimeweza kutembelea asubuhi kata ya Mazwi kukutana na watumishi wa ambao wanafanya kazi kwenye kituo cha afya cha Mazwi, lakini pia na watumishi wa umma wote katika ile kata ya Mazwi. Na mchana nikafika hapa katika eneo la Mpui, kata ya Mpui, nimekutana na watumishi wa umma kwa ujumla wote ambao wako katika kata hii. Mambo ya msingi ambayo yamejitokeza, malalamiko na kero kubwa sana ya watumishi wa umma ni swala zima la malimbikizo ya madai yao, salary arrears, lakini pia malipo ya uhamisho, wengine wanadai likizo na wengine wanadai uhamisho, malipo ama stahiki za uhamisho. Lakini pia mambo mengine ambayo yamejitokeza ni swala zima la kikokotoo. Watumishi katika kata ya Mazwi wamekilalamikia kikokotoo kinawaumiza wanaostaafu, hali kadhalika na huku watumishi walioko Sumbawanga DC kata hii ya Mpui wamelalamikia kikokotoo. Kitu ambacho tumekijaribu kuwaambia ni kwamba swala hili haliko ngazi ya wilaya, tumelipeleka mbele kwa maana ya kulipeleka kwa katibu tawala wa mkoa ambaye naye ataliwasilisha kwenye mamlaka husika ili liweze kufanyiwa kazi, kwa sababu imeonekana ni changamoto kwa watumishi wa umma walio wengi.
Hii ziara inakuwa na mafanikio makubwa sana hasa kwa watumishi, kwa sababu anapokuwa anafanya ziara kuwatembelea watumishi ni pale ambapo watumishi wanaweza kutoa kero zao mbalimbali ambazo wanakuwa nazo. Kwa maana hiyo basi, hii ziara ya katibu tawala wilaya inakuwa na faida kubwa sana kwa watumishi, kwa sababu watumishi wanapata mwanya wa kuweza kuelezea shida zao, changamoto zao ambazo wanakutana nazo, na baada ya hapo basi serikali inaweza ikatatua hizo changamoto nyingi ambazo zinafesi watumishi wa umma. Naomba ofisi ya mkuu wa wilaya, halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga iongeze zaidi kasi ya kuweza kuwatembelea watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga ili wote waweze kuelezea shida zao na kuweza kutatuliwa kwa haraka zaidi ili kazi iendelee. Nashukuru sana, na nafikiri baada ya hii ziara basi watumishi watakuwa na hamasa kubwa sana ya kuweza kulijenga taifa letu la Tanzania. Asante sana.